يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa turejesheni shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kutuafikia tumeweza kuchukua hatua, tumekutana msikitini kwetu hapa kama ada ya kila siku za Ijumaa. Pili, tumswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salam katika hadithi ametuambia, yeyote atakayemswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10. Kimswalia Mtume mara 10, Mwenyezi Mungu atakuswalia 1000 na kuendelea na kuendelea. Na swala ya Mtume kwako na swala ya Mwenyezi Mungu kwako ni dua, ni rehma. Swala ya Mwenyezi Mungu kwako ni rehma, na swala ya Mtume kwako ni dua. Kwa hivyo tumswalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kadiri tunavyoweza tumswalie, pengine kupitia kwa swala hizi Mwenyezi Mungu atatutengezea mambo yetu na atatuondolea dhiki zetu. Tatu, ndugu zangu, kama ada, kabla hatujazungumza chochote, Tuinueni mikono kwa unyenyekevu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni awafikie kulipa madeni yao, wenye dhiki na kero awaondolee dhiki zao na kero zao, na sisi tulioko hai tunaopumua atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Uadui wa sheitani kwa mwanadamu ni kitu ambacho kwamba sote twakikubali. Aya tofauti tofauti zimethibitisha jambo hilo, na miongoni mwa ayat ni aya iliyomo katika sura Fatir, Mwenyezi Mungu akisema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Mwenyezi Mungu asema inna ash-shaytana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Kama ambavyo shaitani ni adui yenu, Mwenyezi Mungu asema fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni shaitani kuwa ni adui yenu. Kwa hivyo uadui kama ambavyo uko kwa shaitani kwa mwanadamu, vile vile Mwenyezi Mungu yamtaka mwanadamu yeye pia amzingatie shaitani kuwa ni adui. Shaitani ni adui wa mwanadamu na mwanadamu amchukue shaitani kuwa ni adui yake. Hii ndiyo aya namna inavyotufundisha. Miongoni mwa aya zinazoelezea kuwa shaitani ni adui wa mwanadamu ni aya zilizomo katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu alipomfukuza Ibilisi peponi, Ibilisi alisema hivi kama Qur'ani inavyosema, qal fabima aghwaytani, kwa sababu ya Rabbi umenipoteza, la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, katika ile njia yako ambayo imenyooka ya kuwapeleka peponi, mimi nitaketi hapo njiani hapo. Kazi yangu ni kuwatia wasiwasi na kuwatia tashwishi hapo kwenye hiyo barabara hiyo. Nikiwatia wasiwasi katika hiyo barabara, nikiwaona hawanikubali, amwambia Mwenyezi Mungu, thumma laatiyannahum min qibali aydihim, nitakuwa nikimwendea mtu mbele yake, nikimshawishi, nikiona haifaulu, wa min khalfihim, nitakuja nyuma, nitamshawishi, nikiona haifaulu, asema wa an aymanihim, nitakuja upande wa kulia, nimshawishi, nikiona haifaulu, wa an shamailihim, nitakuja upande wa kushoto. Nitahakikisha nimshawishi mwanadamu mpaka mambo yangu yafaulu. Wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha ya Rabbi hawa wengi wa viumbe vyako hawatakushukuru, hilo nitalihakikisha. Aya hizi zimo katika Suratul A'raf na zimo vile vile katika sura nyinginezo kama katika Suratu Sad, mwisho mwisho ziko aya kama hizi, sheitani akila kiapo kuwa hatopata usingizi mpaka ampoteze mwanadamu. Na kabla ya kula kiapo hicho, alipoambiwa shuka toka peponi, alimwambia Mwenyezi Mungu, basi ya Rabbi, mimi nataka niishi milele, mimi nisife, mimi nife na parapanda ya mwisho. Mwenyezi Mungu akamwambia fa innaka minal munzarin. Alipojua kwamba hafi mpaka parapanda ya mwisho, ndipo akala viapo hivi ambavyo tumevizungumza. Kwa hivyo uadui wa ibilisi au sheitani kwa mwanadamu ni kitu ambacho kwamba kimethibitishwa na ayati mbalimbali, na pia sisi tukiangalia maisha tunayoishi tuhakikishe ya kwamba uadui uko, na kile kiapo alichokula mbele ya Mwenyezi Mungu yuwakitekeleza kadiri anavyoweza. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, Kwa dakika hizi kidogo hizi ambazo tuko nazo, tunataka tuzungumzie wasiwasi wa sheitani, namna unavyomuathiri mwanadamu na vipi mwanadamu aweza akajinasua na wasiwasi kama huo. Nini maana ya wasiwasi? Katika kamusi wanasema alwaswasatu hiya kullu ma yulqihi ash-shaytanu fil qalbi min hadithi an-nafs wal afkari sayyi'a, mpaka mbele. Wamesema waswasa ni yale mawazo ambayo sheitani humtia mwanadamu, akawa mwanadamu yuyawaza mawazo yale na fikra za mwanadamu zikabadilika, akaathirika kupitia kwa yale ambayo kwamba yako moyoni, akawa yuwawaza mambo ambayo si ya kawaida. Huu ndio wasiwasi. Na amepata nguvu hii ya wasiwasi kwa sababu Ibn Abbas alipokuwa akifasiri ile aya min sharri alwaswasi alkhannas, alkhannas ni mwenye kurejea nyuma. Ibn Abbas asema ash-shaytanu jathimun ala qalbi ibn Adam, shaitani mahali anapoishi amepiga goti katika moyo wa mwanadamu, pale kwenye moyo wako ampiga goti. Asema fa idha saha wa ghafala waswasa, wakati ukijisahau, ikiwa huleti dhikri hukutia wasiwasi. Lakini akasema fa idha dhakara, mtu akimtaja Mwenyezi Mungu khanasa, hurejea nyuma, huondoka pale mahali akarejea nyuma kwa sababu ya ile dhikri ambayo kwamba umeileta. Kwa hivyo ndiyo mahali anapoishi. Ilipokuwa kwa hadithi hiyo Ibn Abbas yuaishi katika ampiga magoti katika moyo wa mwanadamu, tumejua ya kwamba ni mwepesi kumtia mwanadamu wasiwasi, na amemtia baba yetu Adam wasiwasi kwa nafsi ya aya katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu asema fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala hal, akaendelea na zile aya mpaka mwisho. Alimtia Nabii Adam wasiwasi, maanake alikuja akamtia mawazo yeye na mama Hawa, akawatia mawazo akarejeleka mpaka ikawa zile mawazo ya moyoni amekuja katika fikra, katika wasiwasi aliwaambia ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Mwenyezi Mungu amewakataza nyinyi msiule huu mti kwa sababu mkiula mtakuwa malaika, mtatoka katika ubinadamu muwe malaika, au kama hamkuwa malaika mtaishi milele hapa peponi. Kwa hivyo yale mambo aliwarejelea akawatia wasiwasi, na Qur'ani yasema wakasamahuma, ilifikia mahali mpaka akaapa wallahi billahi watallahi. Na Nabii Adam kipindi kile hajui kuwa mtu aweza akaapa kwa urongo, akasema wallahi hali ya kuwa ni mrongo, akayaamini yale mambo, kumbe ndio sababu ya kuteremka peponi, ya kuteremka hapa ardhini, liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula. Kwa hivyo Qur'ani imethibitisha fawaswasa lahuma shaitan, shaitan alimtia Nabii Adam na mama Hawa aliwatia wasiwasi. Kwa hivyo wasiwasi wa shaitani uko kama alivyomtia Nabii Adam wasiwasi na kama alivyomtia mama Hawa wasiwasi, aweza akamtia mtu yoyote katika sisi wasiwasi, kama namna tutakavyokuja kuonyesha huku mbele. Na kwa sababu ndugu zangu, kuanzia kuumbwa Nabii Adam, shaitani yuko hai, hafi. Ibilisi yuko hai, hafi. Mpaka hivi leo sisi tunavyozungumza, amepambana na watu wangapi? Yani ikiwa wewe hapo ulipo ni mtu wa ibada sana, basi Ibilisi hao watu wa huko nyuma ashaona watu wa ibada kama wewe au zaidi yako wewe. Ikiwa wewe hapo ulipo ni mkorofi daraja ya mwisho, huko alikotoka Ibilisi ashaona wakorofi ima zaidi yako au kama wewe. Ikiwa wewe hapo ulipo ni mwanachuoni, huko alikotoka ameona watu wenye ilmu na kumwaga, wewe si chochote si lolote.
Na kila mmoja katika wale ameamiliana nao. Kwa hivyo kwa lugha leo utasema ana experience namna ya kuamiliana na wewe, kwa sababu huku nyuma ashaamiliana wengi. Akikuangalia hivi namna ulivyo, ajua huyu nikimtaka hivi simpati, lakini nikimtia wasiwasi upande huu, huyu wangu, kwa sababu huko nyuma ashapambana na watu zaidi yako au kama wewe. Na ndiyo maana wanazuoni wasema kila mmoja katika sisi Ibilisi humtia wasiwasi kwa upande wake. Hakuna mtu ambaye sio sote hutia wasiwasi upande mmoja. Kuna watu katika sisi Ibilisi ajua huyu ni mtia wasiwasi shuhura, nataka kujulikana. Kiketi ukijiangalia wewe, mimi hapa, mimi lazima watu wote wanitambue mimi. Sasa Ibilisi amkutia wasiwasi mpaka umefika mahali lolote ulifanyalo wewe na lazima. Ndugu zangu, hamujaona watu akitoa sadaka selfie, akifanya hivi picha, akifanya hivi, yani imekaribia tu mtu ansujudu alafu anachukua simu apiga nini, apiga selfie, alafu hiyo ndio iliyobakia. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu amewatia wasiwasi wakafikia mahali kwamba mimi lolote nilifanyalo ni lazima, hata nikimsaidia mtu shilingi 10, lazima watu wote Mombasa hii wapate habari kwa Muhammad Ali anatoa shilingi 10. Akija mtu akiwa na matatizo lazima akiondoka tu natoa clip kwa WhatsApp, basi leo alhamdulillah amekuja mtu fulani yatima ana matatizo sana, lakini alhamdulillah kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu tumeweza kumlipia school fees ya mwaka mzima. Ya nini? Ni kwa sababu amekutia yale maradhi alwaswasa, lakini amejua kwamba wewe ili namna ya kukupata ni shuhura. Wako watu sampuli. Kuna watu wamewatia maradhi ya kupenda mijadala, debate. Kuna watu hawapati usingizi kwa debate, na katika debate lazima yeye ashinde, lazima. Kama hakushinda afadhali watu wapigane. Kwa nini ushinde? Kwa nini? Wewe ukiangalia mimi mtu akushindwa? Iwe mna dalili za nguvu, sina dalili, kwa sababu amemjaza fikra Ibilisi, amemtia wasiwasi mpaka akafika mahali akajiona kwamba yeye ni hodari sana wa kupanga point, na amefika mahali akajiona mimi hawa wote hakuna ambaye atakaniambia kitu hapo. Na ukianza, wako watu sampuli hiyo tuishi nao. Kuna watu ambao Ibilisi amejua kwamba hawa wasiwasi wao lazima niwatie upande wa kujiona wao wanachuoni. Kuna watu Ibilisi anawatia mawazo kujihesabu, hivi katika hapa Mombasa yuko mtu kama mimi Muhammad Ali? Naona wengine akubambanya bambanya tu wao, na waishi na ile fikra. Ile fikra imefika mahali mpaka wameiamini. Leo utafika katika mahali watu wasikutaje jina, mimi wa kutotajwa, mimi Muhammad Ali, kwa sababu ile fikra uliyojazwa na Ibilisi na wasiwasi aliyokutia, amekupa wasiwasi kwa wewe ni mtu mkubwa, wewe una ilmu nyingi. Sasa watu wasipokutaja mahali ukienda, basi watu wakudharau. Wasiwasi huo. Basi kila mmoja ana wasiwasi. Kuna watu wengine wana wasiwasi kwa umma wali, yani ameinuka usiku siku mbili tatu akaswali, basi siku mbili tatu ameinuka usiku akaswali, basi yeye shainuka na mawazo kwamba katika watu ambao Mungu hapa duniani hawapenda, basi mimi ni mmoja wao. Na mpaka akizungumza pia muone anazungumza kwambia alhamdulillah, sisi ni watu ambao usiku kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, sisi usiku lala kidogo tu kisha uinuka tukafanya ibada. Alhamdulillah, tawfiki ya Mwenyezi Mungu bana, si uadhafu wangu. Lakini awazungumza yale kwa sababu ashatiwa fikra. Ibilisi amemtia fikra kwamba wewe ni wali. Kuna mmoja anayo maradhi haya. Siku moja tukwenda kwenye maulidi fulani, na mimi ndio nimekutoa milango, sikumpa mlango fulani, mlango nikampa mtu mwingine. Mimi kusoma ni wengi, milango ni 7. Baada ya maulidi akanifuata amekasirika, ananiambia wajua kwa mtu ni akasirika leo, kama si wasiwasi huo, wajua kwa mtu ni akasirika. Kamuuliza, haya alikasirishwa nini?
Na sisi tunakuja msifu, kwa nini hukunipa mlango? Ule mlango Mtume mwenyewe ashanambia mimi kwamba nikihudhuria mahali huu mlango lazima usome mimi. Kwa hivyo unajua Mtume akasirika na wewe leo. Sasa nitaleta istighfari, Mwenyezi Mungu anisamehe. Nazungumza maradhi ambayo watu wanayo. Yaani ameingiwa na wasiwasi kwamba mahali akienda basi ni yeye, kama yeye afadhali mambo yasiwe. Sasa ndugu zangu, kila mmoja katika sisi Ibilisi yajua ni upande gani wa kumteka, au yajua kila mmoja atamtia wasiwasi upande gani. Sasa mwanadamu jukumu lake ni kila jambo linalomtokea katika maisha yake aweze kupambanua, huu usije ukawa ni wasiwasi, ajue huu ni wasiwasi na huu sio wasiwasi. Ulamai wasema kila mmoja katika sisi hakosi sehemu fulani ya wasiwasi, kila mmoja. Hakuna mtu ambaye yuaishi na hana wasiwasi kabisa. Lakini wasema ule wasiwasi unapogeuka, katika ilmu nafsi wasema ule wasiwasi unapogeuka ukawa katika suluk, sasa huo ndio ugonjwa. Yaani kuanzia una wasiwasi mpaka ukafika mahali ukawa waitakidi ule wasiwasi, wasema sasa huo ni ugonjwa, na kupitia kwa ugonjwa huo waweza ukashikwa na wazimu, waweza ukata na watu. Na yote haya ndugu zangu tutakuja kuyabainisha mbele. Ndugu zangu, wasiwasi wanazuoni wameugawanywa mara mbili. Wameugawanywa, kuna wasiwasi wa i'tikadi na kuna wasiwasi wa kimatendo. Wasiwasi wa kiitikadi ni ile hadithi ya Mtume Muhammad, mmoja katika masahaba aliyekuja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yataadhamu ahaduna an yatakallama bihi. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, wakati mwingine huwa naketi hivi nawaza, kisha napitiwa na mawazo kuyazungumza tena nashindwa. Asema kuliko niyazungumze ni afadhali nichomeke niwe makaa. Apendelea nini? Kama hadithi nyingine ilivyokuja, apendelea wakati mwingine mtu wakati akajiuliza, mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu kweli? Huyu Mwenyezi Mungu ananiumba mimi yuko vipi vipi? Ankaje kaaje? Kisha yaje ile taswira kwenye akili yako, inaweza kuwa Mwenyezi Mungu mdude, inaweza kuwa Mwenyezi Mungu yuko. Kisha yapitale mawazo, sasa ikiwa Mungu ndiye ameumba mimi, ameumba hii dunia, inawezekana vipi? Mungu wewe hakuna aliyemuumba. Faman khalaqa Allah, nani aliyemuumba? Mwenyezi Mungu. Sasa amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati mwingine huja mawazo ambayo mtu huogopa kuyazungumza, aona akiyazungumza ni afadhali awe makaa kuliko kuyazungumza, maanake ni kama kumkosea heshima Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, waqad wajadtumuhu, mshalipata hilo? Hivi mmoja wenu huketi akawaza mambo kama hayo? Yule bwana akamwambia Mtume, naam, wakati mwingine hupita mawazo hayo. Mtume akamwambia, dhaka swarihul imani, hiyo ndiyo imani safi. Katika hadithi nyingine Mtume asema, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Mtume aliwaambia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amerejesha vitimbi vya sheitani katika wasiwasi ambao haukuathiri. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, mmoja wenu akilipata hilo aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo hii wanazuoni wasema ni waswasatul i'tiqad, ni wasiwasi katika itikadi. Umeketi wawaza mambo kwa Mwenyezi Mungu, mambo ambayo kwamba huna habari nayo. Na ni kama wanavyosema ulama wa tauhidi, wasema wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalika, chochote kinachokupitia akilini kumhusu Mwenyezi Mungu, ujue Mungu yuko tofauti na vile unavyowaza. Ukiketi ukiwaza Mwenyezi Mungu yuko hivi yuko hivi, basi ukimaliza kuwaza sema Mwenyezi Mungu yuko kinyume na hivi ulivyowaza. Hiyo ndiyo tauhidi ambayo kwamba ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anishabihi wal mathil. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni shubha au ni wasiwasi katika i'tiqad, na ziko hadithi nyingi, kwa sababu ya wakati tuchukua hii moja. Lakini katika wasiwasi wa al-amali, wa kivitendo, na hapa ndipo mahali ndugu zangu nataka kila mmoja aiangalie nafsi yake kwa wapi. Wasiwasi wa sheitani kwa mwanadamu, wasiwasi wa kivitendo Kuna sehemu nyingi. Kwa mfano katika ibada. Katika ibada kuna watu, ndugu zangu, tuanze na kule upande wa kutawadhi. Kuna watu wakitawadhi hawamalizi kutawadhi. Kuna watu wakitawadhi hawamalizi kutawadhi, maanake yatawadhi na ana wasiwasi, yaani kuanzia akisimama pale nawaitu rafa alhadath alasghar, ataosha mikono, ataosha, atasukutua, ataosha uso, kisha kwa sababu Ibilisi amemtia wasiwasi, ataona kama ambaye sikuosha vizuri mikono, ataanza tena, atakwenda mpaka ataosha mikono hii, atapukusa masikio, kisha ataona inawezekana hichi kichwa mimi sikukiosha vizuri. Sasa kuanzia kuadhiniwa, yeye atakuwa akifanya hivyo mpaka akisikia kwa kimiwa. Sasa ndio ile a'udhu billahi minash shaitani rajim, haraka haraka aje hapa msikitini kwa kuswali. Muda wote huu yuwamwaga maji, muda wote yuwafanya israfu. Ni kwa sababu ule wasiwasi Ibilisi amemtia katika tahara mpaka amekuwa yeye haiamini, haamini ule udhu wake. Na hata ukimwambia shekhe, kichwa ushakiosha, aona bado huyu jamaa atakuwa anaharibia swala yangu, ataanza tena. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad yasema, inna fil wudhu'i shaytanan yuqalu lahu alwalhan. Mtume asema kule sehemu ya kutawadhia kule kuna shaitani iliyoitwa walhan. Mtume asema fattaku waswasa almai, ogopeni wasiwasi wa maji. Wakati ukitawadhi, angalia, maadamu mimi nina yakini nishaosha, endelea mbele. Ibilisi akija kukutia wasiwasi kwamba labda mkono huu kuosha vizuri, ujue huyo ni Ibilisi, ni wasiwasi wa kutia. Na haya ndugu zangu ni maradhi watu baadhi wanayo. Mtu ukamuona kutawadhi, aweza akachukua muda mrefu kutawadhi, ambapo ilikuwa ni kitu kidogo tu atawadhi aondoke, lakini kwa sababu ya ule wasiwasi aliyotiwa, mpaka wasiwasi ule umegeuka umekuwa ni suluk. Kwa hivyo akitawadhi ni lazima, kama ni nyumbani kwa uchache ni lazima kuwe na plastiki zima, manake atarejelea atarejelea mpaka plastiki la 20 liters litaisha, huyo atawadhi. Kuna watu wasiwasi wao ni hapa kwenye kuswali hapa. Nawaitu usalli fardhu salati aljumaa rak'atayn ma'muman, Allahu akbar, atavunja mikono. Yani wana kama ile ni haikukaa vizuri. Nawaitu usalli fardhu salati dhuhri arba, Allahu akbar, ataona bado. Kwanza ataanza wajjahtu wajhiya lilladhi, mpaka atamaliza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, atanyamaza, ataona inaweza kuwa nimeacha kitu, ataacha nawaitu usalli. Sasa yeye hii nawaitu usalli na kuvunja mikono mpaka imamu ataruku. Imamu akiruku Allahu akbar, sasa spidi atakayokuwa nayo hakuna speed governor, ile Allahu akbar dhalin amin, ndo ataruku. Ni maradhi ndugu zangu, baadhi ya watu wanayo. Hatuzungumzi babu kila, ni maradhi haya baadhi ya watu wanayo. Katika hadithi Mtume Muhammad alayhi salam wasema, adhana ikiwa kuadhiniwa, adbara shaitanu wala hudhuratun, mwadhini akianza kuadhini shaitani hutoka mbio na iwatokwa na riahi, iwashuta atokwa riahi nyingi iwakimbia. Mtume asema adhana ikimalizika hurudi, kukianza kukimiwa hutoka tena mbio, hataki aisikie ile ikama, wala hudhuratun, hutoka mbio. Ikimalizika ikama, Mtume asema hurudi. Sasa akirudi, Mtume asema kazi yake nini? Asema akirudi kazi yake hufuata mwenye kuswali. Akaanza kumkumbusha, hebu kumbuka kitu fulani, hebu kumbuka nyumbani leo kuacha matumizi, hebu kumbuka hivi. Akamkumbusha, akamkumbusha. Na ndio leo kuna baadhi ya watu mtaswali mpaka mtamaliza, yani yeye yajua tu Allahu akbar, amerukuu, sami Allahu liman hamida, amesimama, Allah amejua kwamba ndio utaratibu huu. Lakini leo wamuuliza imamu amesoma sura gani, hajui. Mashallah, sauti yake nzuri.
Humtia mtu mawazo ikiwa yule bwana amefanya istiqrari, manake ametulia. Shetani humtia mawazo, lakini yeye ameelekea yosoma. Mtume asema huja sehemu ya makalioni, kwenye makalio yako wewe mwenye kuswali. Mtume asema akija huvivia, akivivia wewe upate ile fikra, sio kama mimi labda nimetokwa na riahi. Sasa Mtume asema akija akifanya hivyo, akija akivivia kwenye makalio yako ukawa wajifikiria kama ambao umetokwa na riahi, Mtume asema usivunje swala. Ima uwe umesikia sauti imekutoka, au kama si sauti ile kuna harufu. Ikiwa sauti mtoka au kuna harufu, vunja swala. Lakini kama hakuna sauti wala hakuna harufu, Mtume asema shetani huyo amekuja kukutia wasiwasi akuharibie swala yako. Na ndio baadhi ya masahaba walikuwa wakija kwa Mtume. Mmoja kuja kwa Mtume Uthman ibn Abi Talha, ambaye Mtume, ya Rasulullah, jana usiku ninasimama nasoma, basi mpaka suratul Fatiha ninachanganyikiwa, nikifika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sijui mbele. Mtume akamwambia huyo ni shetani, ankuja akakuwahi vizuri, aitwa Khinzabun. Khinzabun asema ankuja akakuwahi vizuri. Basi wakati mwingine ukiona hali kama hiyo, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha tufie upande wa kulia tupu, tufia upande wa kushoto, endelea na swala yako. Kwa hivyo hoja akawatia watu wasiwasi, ndugu zangu, mpaka ndani ya ibada hizi. Ibada hizi wewe waswali na ibilisi wakutia wasiwasi, ni kwa sababu ndiyo kazi ambayo amekula kiapo nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Min sharri alwaswasi alkhannas, jukumu lake ni kukutia wasiwasi, akuharibie shughuli zako. Na hadithi katika masala haya ndugu zangu ni nyingi, lakini katika sehemu, miongoni mwa sehemu ambazo ibilisi humtia wasiwasi mtu katika alwaswasu alamali, humtia wasiwasi katika muamala. Muamala, ndugu zangu, hivi leo kuna watu wana wasiwasi wa kuhusudiwa, kuna watu wana wasiwasi wa kurogwa, kuna watu wana wasiwasi wa kwamba kuna watu wamewakalia kinyume. Yaani mtu mmoja kueleza kwambia bana, mimi natafuta kazi sipati, lakini mimi najua yuko mtu ana mkono. Na leo wamuuliza, he, umejuaje kwamba kuna mtu amekuwekea mkono? Hakuna, lakini yeye ametoa wasiwasi kwamba mimi kutofaulu kwenye kazi zangu, mimi kutofaulu hivi na hivi ni kwa sababu kuna mtu ambaye kwamba ana mkono ndani. Ndugu zangu Waislamu, nikizungumza mimi sipingi hasadi. Hasadi iko, jicho liko, watu kurogana kuko, lakini inapofikia mahali wazungumza kwamba wewe umerogwa, watu wamekuhusudu, lakini hauna ushahidi wowote, basi ni sehemu katika wasiwasi. Na ndio wasiwasi ambao umefanya leo familia nyingi zimekatika. Leo mtu mmoja akwambia mamake mke wangu, mamake mke wangu, mtu akwambia mamake mke wangu, yule mwanamke mbaya yule, mamake mke. Sasa akuroge ili apate nini? Swali langu, wakati binti yake yuko chini yako. Yule mwanamke mbaya sana yule, amemroga bana, nilifanyalo halivi. Wamuuliza mtu ushahidi kwamba nkuroga, hakuna. Lakini si wamuona macho yake yule mtu muone makengeza yule. Sasa nani anakuambia kama mtu akiwa na makengeza huyo ni mtu mbaya au ni mchawi? Kuna watu wana mawazo kwa mimi sifaulu kwa sababu ya huyu jirani yangu huyu, huyu jirani huyu. Wewe hauoni kwamba kuna kitu fulani? Kila siku asubuhi yafikiza uji, ule uji ni makazi gani? Sasa mwenyewe aiwekea nyumba yake harufu mzuri, lakini wewe upande wako ushajazwa wasiwasi na sheitani kwamba ule uji unaofukizwa kila siku asubuhi saa 12 ni wa kufukizia wewe ili mambo yako yasiwe. Ndugu zangu, naweza mkoani mambo ya kuchekesha, lakini ndio ulimwengu tunaoishi. Nazungumza mambo ambayo kwamba sisi kama duat twakumbana nayo. Yaani mtu yuaje yukueleza na ukimwangalia waona huyu ni mgonjwa huyu, Lakini tatizo kubwa, mtu yale maradhi akishakumwingia vizuri hakubali kwa yeye ni mgonjwa, na namna utakavyomwambia atakuona wewe ndiye ambaye huelewi. Kumbuka miezi kama minne hivi amekuja polisi hapo ofisini, polisi wa kike, polisi. Mimi ustadhi nina matatizo, ni ameeleza yote anayozungumza, nikiangalia ni wasiwasi. Manake wamuuliza, umesema hivi, je, pengine kuna dalili yoyote? Lakini je, umesema hivi, kuna hakuna, lakini yani yeye kila akizungumza mambo yake yote ni dhanna dhanna. Mwisho nilipomwambia yaelekea haya ni maradhi ya wasiwasi yamekuingia, na yale maradhi yamegeuka yamekuwa ni suluk, sasa wayafanyia kazi. Akaniambia mimi nimekuja nitaka unipe ushauri. Wewe ananiambia mimi maradhi ya wasiwasi, siji tena. Ilikuwa nimwambieje? Niambie ndo kapigana na watu, wakati watu wanaokwenda kupigana nao ni familia yake, lakini amejenga fikra, ametia wasiwasi kwamba hii familia yake ndiyo uovu wake. Ndio hadithi ya Mtume amesema, inna ash-shaytana qad aysa an ya'budahu al-musallun walakin fi at-tahrish bainahum. Huyu ibilisi ashakata tamaa, watu hawaabudu tena masanamu. Hasa kilichobakia ni tahrish, kuchochea, aje akutia wasiwasi, amtie yule wasiwasi. Na leo ndugu zangu, tuwaona familia watu namna wanavyokatana, ndugu namna wanavyokatana. Na leo wauliza sababu nini? Ukija ukielezwa yale mambo utashangaa, haya ndiyo mambo ya kuifanya familia watu wakatane. Lakini kwa sababu ya wasiwasi ulioko, watu ule wasiwasi wameuleta katika suluk, baada ya kuwa ulikuwa katika mawazo. Ndugu zangu, nimalizie mazungumzo namna wasiwasi ulivyotahakam katika maisha yetu. Leo kuna watu wana wasiwasi na wake zao. Kuna watu wana wasiwasi na wake zao. Yule mke akiomba ruhusa, mimi alikuwa harusi mahali, yeye kitu cha kwanza kinachokliki katika akili yake, pa yuenda kudeti huyu na mtu. Akirudi mke ni mpaka achunguzwe, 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 ni aulizwe maswali kama wafanywa interview, maswali tele yaulizwe, na kila mmoja ni lazima alijibu. Na kuna wanawake kwa bahati mbaya wana maradhi hayo, ndugu zangu. Mume akimwambia anaenda kazini, wasiwasi alionao, huyu haendi kazini, huyu huko nje huko ana kwa lugha leo vijana, ana videmu kibao amvipanga laini hivi. Mume yule yuotoka saa 12, saa 12 amerudi nyumbani, hazilishi hata dakika. Ndivyo alivyomzoesha mke kuanzia moyo, 12 ametoka 12, lakini akirudi katika nyumba lazima na yeye awe tayari kujibu maswali, aelewe, aulizwe, ulipotoka hapo ulizungumza na nani? Ulipotoka asubuhi? Sikuzungumza na mtu, nilikwenda pale nikapata pikipiki kamtoa barabarani, kisha nikapanda matatu. Katika matatu ulikuwa umeketi na nani? Kuna jamaa ilikuwa hauketi na mwanamke. La, ni jamaa ndio nilikuwa nimeketi na upande wa upande wa huku. Kuna mwanamke ameketi huko, alikuwa amevaa miniskirt. Mlizungumza nini wewe na yeye? La, hatukuzungumza. Ndio maswali yanavyoendelea hayo. Kisha akimwambia, mwambie angalia, wacha uongo, wewe muogope Mwenyezi Mungu wewe. Angalia wewe, ayatul munafiq thalath idha hadatha kadhaba. Sijazungumza naye kitu. Kisha ulipokwenda kazini ilikuwaje? Yaani mtu yuauliza maswali kama haya mpaka mwisho ajieleze wakati warudi, matatu aliyopanda ameketi na nani, na aliposhuka ile pikipiki aliyopanda, au kama watembea amwambie mbona mwanamke anakuangalia sana, sasa mimi nifanyeje? Nakuuliza wewe, kama mwanamke aniangalia mimi sana na mimi natembea mtu wangu, ilikuwa nifanyeje? Nimwambie usiniangalie. Haya ndugu zangu ni maradhi ya wasiwasi, na maradhi haya ndiyo hufikia mahali yakawa ni kero, yakavunja majumba. Ingawa sisi twacheka, lakini leo tukiangalia baadhi ya majumba yamevunjika kwa sababu ya kero kama hizi.
Watu kutoaminiana katika majumba kwa sababu ya wasiwasi ambayo watu hutiwa katika maisha yao. Basi ndugu zangu, kuna mambo mengine tukiyazungumza hata itakuwa mmoja anielezea ngoja yashtaki, asema ustadhi, nipe njia za mimi kutaka kuachwa. Mtu akitaka kuachwa afanye kwa nini? Asema kwa sababu nikitoka nikienda sokoni nikija ni mpaka nivuliwe nguo niangaliwe kama pengine kule sokoni kuna mtu ninafanya naye chochote, mpaka nivuliwe nguo nilazwe nihakikishwe wewe uko sawa. Ndugu zangu, hii mwaona kulingana na muona huyu ni mtu ni mzima. Ni ugonjwa. Ni ugonjwa ambao kwamba uliingia katika fikra kisha ukatoka katika fikra ukawa ni suluk iliyofanyia kazi. Sasa mtu kama huyo utakapokwenda kumwambia, angalia, maisha ya ndoa ni watu kuaminiana. Mke akitaka kutoka nje ya ndoa atatoka hata ukimwekea askari. Mume akitaka kutoka nje ya ndoa atatoka hata ukamwekea askari. Ukimwambia haya atakuona wewe ndiye ambaye hujielewi, mimi hivi ninavyofanya ndio sawa. Basi ndugu zangu, mifano ni mingi na wakati hatuna, lakini kwa ufupi ndugu zangu, haya ni maradhi, na yeyote ambaye maradhi haya yamempata, hata akienda chemist hapati dawa. Mimi mshasikia chemist kuna dawa ya mtu ambaye yamshuku mke wake, ukifika utapewa hii dawa, ukiitumia hautamshuku tena mkeo, hakuna. Je, mshasikia chemist kuna dawa ya mtu akiwa na wasiwasi sehemu ya kutawadhia ile, ana wasiwasi ameenda kamwambia mwenye chemist, mimi huwa nina wasiwasi kwenye kutawadhi, basi nipe dawa ambayo nikiitumia. Hakuna dawa iliyobakia ni moja peke yake, ni dhikrullah. Dawa iliyobakia ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Na dawa iliyobakia ni kila ukiona ule wasiwasi waanza wa uondosha, usiuendekeze. Wakati ukisimama na wewe ukiswali, ukishafunga swala yako, hata ikapita fikra ya kwamba wewe hujatia nia, maadamu wewe wajua umetia nia, wewe endelea tu, kwa sababu katika fiqh tuambiwa al-yaqinu la yuzalu bishaki, katika alqawaid alfiqhiyya. Ukiwa na yaqini basi shaka ikija, acha shaka, shika yaqini. Mimi nimetawadhi hapa, nimekwenda mpaka mjini, nimeshuka Mwembe Tayari, nataka kuswali, na wakati naondoka hapa nimetawadhi, na hapa nilipoketi hapa kando kulikuwa na mwanadada mwile, mimi najua hapa nimeondoka na udhu, na huyu mwanadada mimi najua sikumgusa, basi hakuna haja ya fikra, lakini siwezekana miguu iligusana gusana. Hizo wacha, ni shaitani huyo. Alyaqinu la yuzalu bishaki, maadamu una yaqini mimi nimetawadhi na una yaqini mimi sikumgusa, ingia swali la udhu wako ule ule. Wataka kutawadhi, tawadhi, kwa sababu kila ukitawadhi ni bora, ni thawabu, lakini usio watawadhi kwa sababu tu umepewa fikra ya kwamba labda huenda kuna kitu fulani kimetokea. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi ya wasiwasi, atutengezee maisha yetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.